Ya kituo.
Zungumza kwa authority.
Sisi tunataka sheria. Hiyo sheria tupe.
Bas, full stop.
Mwataka sheria?
Uchaguzi.
Njoni ofisini kwangu.
Ah.
Wapi?
Mheshimiwa, mkuu anazungumza kwa maelekezo,
Ofisini kwangu.
Yeah?
si kwa sheria.
Nasema hivi, njoni ofisini kwangu, tutakutana na
Ina maana kwa maelekezo.
Mimi nakwambia siku zote mimi naambia.
wanasheria, tutazungumza nao. Sawa? Sawa. Nasema hivi, haturuhusu.
Kwa sheria ipi?
Huwezi kutuambia kama haturuhusu, tupe sheria.
Nakwambia vipi? Twendeni ofisini, nikawape sheria.
Haya.
Wanasheria wapo ofisini.
Wewe si sheria unazo hapo?
Kwani hilo la kutoruhusu umelitoa wapi?
Hii nimekuja.
Kama
Nimelitoa wapi?
yani hilo tukikuuliza
Nitakapolitoa sogeni tena, tutaona tumelitoa.
Sasa unatutisha.
Nini?
Tume hajatuambia sisi tukae kituoni. Imetuambia tutembelee.
Ndani ya kituo utembelee, utembelee.
Ina maana nikitembelea mimi ni kukaa pale.
Utembee unajua? Utembee unajua? Utembee unajua?
Ndio maana yake nikitembelea mimi ni kukaa pale, nikapiga picha, nimenea kutembea.
Basi. Basi tunachokwambia ni hivi, haturuhusu.
Kwani tafsiri ya kituo cha kupigia kura ni kipi? Ni hapa nje au ndani?
Tunachosema ni hivi.
Tafsiri ya kituo cha kupigia kura kwa mujibu wa maelekezo hayo.
Kwani sasa sisi hatujakwambia kituo, vituo. Vituo.
Sawa.
Tuambie tafsiri ya kituo cha kupigia kura.
Tafsiri ya kituo cha kura ni kipi?
Hapa kituo, eneo la kituo.
Wapi? Hapa tuliposimama ni kituo?
Wapi? Ni eneo la kituo, si kituo, ni eneo la kituo.
Eneo la kituo ndio. Ndio.
Kama sisi hatujui. Tunajua kama kura ni siri ya mtu. Unanifahamu? Ndio maana yake na tume katuruhusu tuje. Kwa maana hiyo sisi hatuwezi kumpiga mtu picha na kupiga kura.